Kivuli cha Penzi. Kivuli cha Penzi. Hivi ushawahi kuachwa na mpenzi wako uliyempenda? Bado? Na kama tayari, ni nini ulikifanya? Je, uliona ni sahihi kuachwa kulingana na ukubwa wa kosa ulilofanya? Hakuna mkamilifu chini ya jua. Hili nadhani kila mtu analijua. Hakuna mkamilifu chini ya jua. Hili nadhani kila mtu analifahamu, ingawa wengi tunalisahau. Mwanamke au mwanaume mwenye kuielewa kauli hii hawezi kuyumba katika mapenzi. Yes, of course, tuna mambo mengi ya kufanya katika maisha. Why mapenzi tu ya kusababishia maumivu, mawazo, kujidharau kwa kujishusha thamani sababu ya fulani eti tu kaniambia tuachane. No, you have to be strong. Ni kwa kipindi kifupi atakukumbuka na kukutafuta mwenyewe kwa sababu ya utofauti kati ya penzi lako la kweli kwake na lile alilofuata kwa tamaa za mwili. Ila cha kushangaza, wengi wetu tumekuwa hatuna mioyo ya subira. Matokeo yake tunafanya hivi: eti unalazimisha kumuonyesha na wewe bado unalipa kwa kutoka na mpenzi mwingine ndani ya muda mfupi, ukihisi unalipiza kisasi. Dada, kaka, unafeli, utavikosea sana heshima viungo vyako, kwa sababu kumpata kama yule uliyempenda si kazi ndogo. Hivyo utamaliza sana vitanda vya nyumba za wageni na mageto ya washikaji. Tuliza akili, kubaliana na hali, na kwa kuwa ulimpenda, mshirikishe Mungu, atarudi tu. Kivuli cha Penzi.